Inakuwaje?
Fresh na wewe?
Nyama.
Kama kawa.
Sawa. Unajua mimi kuna kitu waga nakiwaza sana kutoka kwako. Na kufanisha na Wizkid, yani kwamba hautakuja kuzeeka kimuonekano.
Namshukuru Mungu.
Watu washakwambia hivyo.
Kawaida kila mtu anakufananisha na mtu ambaye anamjua. Unajua zile. Kisha kwa unafahamika, kufananishwa na watu kawaida.
Yaani kwamba mimi ninavyokuona ni nikimfikiria Rich wa miaka ya nyuma na Rich wa sasa hivi, sura yake iko vile vile, yani haizeeki sana sana, inazidi kutakata.
Mimi naamini mazoezi, kujipenda, kula vizuri, kutojipa stress hivyo.
Na mama pia akifanya scrub.
Muhimu.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mimi napenda lifestyle yako. Umekuwa ni mwanaume ambaye hauingilii maugomvi ya mwanamke wako, kitu ambacho wanaume wengi kinawashindwa. Unafikiri uliwini wapi na nani alikupa ushauri huu wa kuishi namna hiyo?
Mimi na I think kwa mazingira nilokulia. Mimi nimekulia mazingira ambayo naamini hakuna uadui wa milele. Yaani kuna nchi unaona zinagombana, mwisho wa siku zinapatana, isitoshe binadamu. Kuna vikombe vinagongana kwenye kabati, mwisho wa siku vinawekwa pamoja, isitoshe binadamu. Kwa hiyo naamini kwamba watu wanapogombana, hasira, jazba, at the end of the day hupatana.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikinunua ugomvi wako wewe, unagombana na fulani, mnaweza mkakutana huko sehemu nyingine, mimi sipo. Mkipatana mimi nitaweka wapi uso wangu? Kwa hiyo mimi siaminigi sana kwenye maugomvi, napendaga sana amani kama siku zote ninavyosema. Kwa hiyo nikiona wewe unagombana na mtu, mimi nitakushauri bwana, hivi vitu sio sawa. Patana naye, maisha yaendelee. Ila kama unaona amekukosea, umeumia, basi patana naye, usimwekee kinyongo. Siku utapomuona mambo vipi, fanya maisha yako na mimi nifanye maisha yangu. Lakini msiwekeane vinyongo. At the end of the day kuna leo na kesho, huwezi jua kesho yako.
Kwa jinsi ambavyo watu wanavyokuona Rich Mitindo, hata mimi nikikuona unaongea ni kama mtu fulani ambaye innocent, yani mpole, mstaarabu. Sometimes comments zinakuwa ziko nyingi. Rich Mitindo ni mpole sana, atakuwa anaendeshwa na Mama P kwa sababu like anaongea kwa upole na nini. Hiki kitu ambacho anakiongea ni kina ukweli ndani yake, ama kwamba ni jinsi tu jinsi ulivyo unaongea, lakini una attitude zako bana, nikisema hili kama mwanaume lazima ulifuatishe kama mke wangu.
Yeah, mimi ni mtu wa principle, mimi nina principle zangu. Ndio maana unagi yani niki shake shake. Sababu the way mimi ndo nilivyo kwamba mimi kitu hiki sitaki, sitaki unilazimishe. Kitu hiki nahitaji, nahitaji, vyovyote kitakuwa. Kwa hiyo mimi upole ndo yani ndo nilivyozaliwa naweza nikasema. Ndo niko hivi tangu niko mdogo. Nahisi yani ndo the way nilivyo tu, yani mipango ya Mwenyezi Mungu kwenye uumbaji wake juu yangu.
Sawa. Kumekuwa kuna hii style mwanamke unaweza ukamzuia bana usitoke, lakini mwanamke ukakuta tu ametoka, yani akaleta ubishi. Ishawahi kukuta katika hii moments katika mahusiano yako ya ndoa, kwa sababu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinazuia sana ndoa nyingi kuto kuendelea. Mwanaume anatoa amri, mwanamke hataki kuisikiliza, kwamba nikae nyumbani, hutaki nifanye kazi, unajali hujali kuhusu mimi, kwa nini? Yani unajua ile nahisi kama ni mtu ambaye unambana. Ishawahi kukuta hii moment na huwa unampigaga marufuku Mama P kwamba hii safari haina umuhimu, just stay home?
Yeah, kama mme wake anapaswa nisikilize, sababu hata tulivyofundishwa kwenye ndoa kuna vitu ambavyo wewe ndo mwanaume. Kama wewe mwanaume, chochote unachomwambia mkeo inabidi mkeo asikilize. Akitoka mkeo bila ruksa yako, hata kama safari hiyo kutafuta riziki, basi hata Mwenyezi Mungu hawezi kuipitisha. Kwa hiyo sisi tumefundishwa mafundisho ya dini kwamba mke wangu inabidi anisikize mimi na mimi nimsikize mke wangu. Tukiona hili jambo halina mantiki yoyote, napomwambia inabidi anisikilize, kwa sababu labda mimi nahisi hili jambo unataka kwenda huko, naona hakuna maana. Labda mimi nataka niende sehemu, anambia mume wangu huko hakuna maana, kuna moja mbili tatu, inabidi nimsikilize. Sometime anaweza kunikataza jambo likawa na mantiki. Mfano tushaona watu wanakatazwa vitu na wazazi wao, alafu at the end of the day inatokea majanga. Unajua zile hata wapenzi mnavyoishi pamoja, mnaishi kama familia, mnaunganisha kitu kwenye nafsi zenu. Kwa hiyo mtu anapokuwa na yani anakuwa na shauku na jambo, kujua kuna tatizo, basi inabidi uepuke nalo, na umsikilize kwamba mpaka kaniambia hivi, unajua kuna kitu. Kwa hiyo mimi mke wangu akiniambia jambo ambalo naona kabisa lina mashiko, namsikiliza, na mimi nikimwambia jambo ananisikiliza. Kwa hiyo yani ndoa yetu ni ndoa ya masikilizano sana, naweza nikasema. Ndio maana mpaka leo tupo hapa.
Sawa. Huwa unashika simu ya Mama P kujihakikishia usalama katika masuala ya mtu kuchati na baby na nini, huwaga unashika simu yake?
Kiukweli nashika, lakini sipekui sana kujua nini kinaendelea ndani. Kwa sababu mimi naamini kuna kipindi babu yangu aliniambiaga, sisi enzi zetu, yani haya maisha tunaoishi watu washaishigi, kipindi hakuna simu. Nakumbuka aliniambia kwamba unaona sisi enzi zetu, mimi kipindi niko na bibi yako, nimetoka safari, naenda kuanza kunywa kahawa, nampa mtoto begi alipeleke nyumbani. Nikamwambia una maana gani? Akaniambia kama unampenda mtu wako ndo utanielewa. Kwa hiyo na mimi nikajiongeza kivyangu. Kwa hiyo kama unampenda mtu usimchunguze. Imradi anakuridhisha, akuonyeshi. Kwa hivyo vitu vingine havina maana. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa na technique nyingi sana. Hakuwa hamna mawasiliano, lakini mzee akishatoka safari anampa mtoto begi apeleka nyumbani. Mkewe anajua mtu kasharudi, hata kama ndani kuna mtu inabidi ukimbie. Mwenye mali karudi. Kwa hiyo ndio hivyo, yani simaanishi kwamba mke wangu ana vitu vingi, no, ananipenda, anionyeshi kibaya chochote na mimi nampenda. Sasa ya nini nimfuatilie hivyo kujipa mapresha vitu ambavyo havipo? Kwa sababu mpaka nimfuatilie it means kwamba nina uhakika huyu anifanyii ninavyostahili. Kwa hiyo haina haja ya kumfuatilia kwa sababu ananipenda, ananijali, kanizalia watoto na mimi nampenda sana. Vitu vingine hivyo ni extra tu naweza nikasema.
Ni simu yake tu huwa ni simu yako tu pia huwa anaishika pia naye simu yako?
Yeah, anaishika.
Ana access ya account yako za mitandao ya kijamii?
No, mitandao ya kijamii ana labda ashike angalie tu kuna nini, yani I mean kwamba anaweza akachukua labda akaona kuna kitu naomba nipige au niingie, akashika ka score akaangalia, yani haendi mbali, yani naweza nikasema kwamba
Anakusaidia kujibu message ambazo zina utata?
sometime namwambia mjibu huyo tu, haina shida. Sababu mimi simu yangu na notification ikiingia inaonekana pale. Aidha kuniambia mtu fulani akutumia message, naambia okay, mjibu. Atamjibu huyo mtu, ataendelea na maisha yake, hawezi kwenda kukagua sehemu nyingine.
Sawa.
Sababu ananiamini sana.
Nijibu maswali yangu haya mawili ya mwisho. Kuna hii style ya kuitana baby. Baby uko wapi? Baby uko poa? Ni mshikaji tu wa kiume. Vipi kwenu nyinyi ipo kwamba hata pia kuna mshikaji wa kike ambaye anakuita baby? Na yeye anaelewa kwamba huyu ni mshikaji wako.
Yaani mimi yani mwanamke kuniita mimi baby.
Ile kiushikaji tu.
Kiushikaji ipo, yani kuna rafiki zake pia anaita baby uko poa kwamba, lakini anajua, yani anajua munga, yani naweza nikasema anajua, yani nani, yani naweza nikasema from nowhere mtu hawezi kuniita baby ambaye yeye hamjui. Na mimi namjua kwamba kuna mtu fulani anamuita baby, namjua kwamba huyu fulani anamuita mke wangu baby, lakini wachache sana yani ambao wako kwenye cycle yetu, you understand? So from nowhere mtu hatumjui yuko aje tu eti baby, no, no, no.
Kabisa. So haijawahi kuleta utata iko kitu.
Haiwezi kuleta utata. Na kwa sababu mtu anaita baby anamjua. Kwa mfano anaweza akaniita baby labda shoga yake, kwa sababu unajua kwamba hafiki. Mfano wewe una shemeji yako, anaweza kuita shemeji baby, unajua zile. Ya hivyo zipogo.
Alright, sawa. Nataka nishare naye swali. Maybe limekaa kiutoto lakini ni kwenye mahusiano sio swala la kitoto. Huwaga unamwimbia baby pale unapokuwa umemuuzi?
Nafanyaje?
Huwaga unamwimbia shemeji pale unapokuwa umemuuzi?
Ya, mimi mke wangu najua kwa sababu nimekaa naye najua nikimuuzi anataka nini na mimi huwaga namfanyia.
Oh.
Ya, yani namfanyia kile ambacho anakipenda nikiwa nimemuuzi kwa sababu najua huyu nishamuuzi inabidi nimfanyie kitu.
Sawa.
Yeah.
Nataka unitajie nyimbo tu ambazo huwaga unapenda kumwimbia.
Mke wangu akiwa ameudhika anapenda nyimbo fulani slow za ujumbe, unajua zile. Yani ujumbe, yani mfano hata mimi nikimuuzi naambia, yani nyimbo ambazo zina ujumbe, kuna nyimbo nyingi zenye ujumbe nampaga mke wangu.
Nataka unipe tu sample nyimbo yote ambayo huwaga unaimbaga.
Ah, nyingi, sasa hivi umenikurupua sana, lakini nyingi za mapenzi, yani zile za mapenzi yani.
Yoyote tu yani.
Unajua nyimbo za mapenzi. Kwa hiyo
So namwimbia mpaka mwenye nakusamehe.
no, namwimbia kwambia yani nyimbo zinarahisisha ujumbe kwa sisi. Unajua tutumii nguvu nyingi sana, namwekea tu
Ngoma inapita.
najua kabisa huyu anamaanisha nini.
Sawa, nataka unitajie kauli hii la mwisho.
Maybe mimi mwanamke wangu nikimuuza nakwambia, afu ushazoea wewe bwana wewe. Unapenda unafanya kama mtoto. Yoga nakwambia vipi ukimuuza ni ndo anakaribia ile like kukusamehe. Kauli gani ambayo anakuambia bwana Rich nini na nini?
Mimi ananiambiaga unaona umeanza. Sababu naambia sisi sio malaika, tumekutana wote humu ni viumbe hai. Kwa hiyo kuudhiana ipo. Kwa hiyo unapokuudhi nisamehe, unaponikera na mimi huwa nakusamehe. Huo ndio binadamu. Kwa hiyo vitu hivyo vipo hata kwako hata kwa huyo. Yaani ili vitu vikwepeki hivi.
Sawa. Bwana Rich, mimi nakushukuru kwa muda wako.
Haina noma.
Mimi natamani kufahamu kitu gani ambacho ama vitu gani ambavyo ulikuwa unatamani uvitimize katika maisha yako na ambavyo mpaka hivi sasa umetimiza. Vitano tu nitajie.
Vitano. Naweza kusema mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ni vingi, lakini cha kwanza nilikuwa naomba niwe na pesa ambazo zinanitosheleza mwenyewe. Naweza nikafanya chochote kile bila kumtegemea mtu yoyote, na namshukuru Mungu ananisaidia kwa hilo. Kingine nikaomba cha pili niwe na familia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanitimizia hilo. Cha tatu kwenye familia pia hapo hapo nikaomba mke mzuri ambaye nikimwangalia nafarijika, hata nikiwa naye mbali anahifadhi mali yangu. Mungu yani nilichomuomba iko kanipa iko. Cha tatu. Cha nne nilimuomba pia niwe na, anaponipa pesa nipate pesa, nipate hata usafiri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanitimizia hivyo. Yaani ni vitu ambavyo muhimu naweza nikasema. Yeah.
Cha mwisho.
Cha mwisho cha tano pia kwenye familia ndo unaweza kuunganisha na watoto. Kwa sababu naweza kusema cha tano iko kwamba watoto. Cha kwanza niwe na pesa ambazo
Takutosheleza mwenyewe.
mwenyewe. Cha kwanza pesa, cha pili gari, cha tatu family, cha nne mke mzuri.
Cha tano tuiweke amani katika family.
Ya, hivyo naweza nikasema. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Alafu kingine lakini kama nyumba ninayo, vitu kama hivyo. Kwa mfano na gari, na nyumba, na pesa ambayo inanitosheleza na familia yangu, na watoto. Yaani Mungu mkubwa kabisa na nimeoa. Hiyo.
So tumemaliza kwa mjadala huu kwamba vile vitu ambavyo ulikuwa unavitamani vitano vikubwa ushavikamilisha.
Ya vitu vitano ambavyo vikubwa nilikuwa navihitaji nishakamilisha. Namshukuru Mungu kwamba nina pesa ambazo inanitosheleza mwenyewe. Na nyumba, yani kwamba sehemu ambayo naweza nikaenda kuishi. Nimeoa mwanamke mzuri ambaye nikimwangalia nafarijika, nikiwa mbali anahifadhi mali yangu. Namba nne, yani nina watoto wazuri. Kwenye hiyo vyote vinne, afya ya tano na ya mwisho kwamba nimeoa. Kwa hiyo vitu ambavyo muhimu kabisa hivyo. Yeah.
Bwana Rich, mimi nakushukuru.
Haina shida.